Vipi unanikera kweli? Unajua unaniuzi sana mjomba. Kwani unapenda sana mahusiano wewe?
Mjomba
Saidi unachanganyikiwa na mapenzi eh? Hao ndio Shioma na kuchanganya mwanamke wako.
sasa mjomba, kwani
Acha wewe, piga kazi kwanza, mapenzi baadaye. Achana na kina Shioma. Yule kashakuloga Shioma. Mwili wewe bwana bodi rafiki yangu, mahusiano ya nini wewe? Kwanza una chochote? Njoo umalizane na mteja, twende huko. Twende, mteja wako yuko kule.
mjomba na mjomba unaongea sana lakini
Unaniuza. Kwani sasa nakupigia simu unaniambia mimi mke wako, mimi mke wako. Kwa hiyo unaifanyisha mimi na Shioma. Sina mke wangu, mimi mke wako. Mapenzi ndio yanakunyanyasa, usiwe mjinga wewe.
mjomba basi.
Acha hivyo vitu. Hela kwanza. Huyo Shioma mwenyewe kukubali bila hela na kidali hichi. Utaenda na kidali chako kaa tongwa hichi.
Lakini mjomba jana si umepiga mzigo kidogo ni
Mpige mzigo wapi dada kaka masaa mengi dada kaita hela anataka Subaru wewe. Acha ujinga na Shioma wako wewe. Umerogwa nini?
sawa basi.
Twende kukafanya biashara. Mtu kakataa kutoa hela mpaka akuone wewe. Wewe unaniambia ati wewe mke wangu wewe tena mwambie na Osho.
Mjomba basi aishe.
Twende huko. Dada anakuja huyo hapo mtu wako. Hela. Hela mteja anakaa sana. Ah, oye.
Mjomba mimi na tuonana baadaye.
Ah, samani, njoo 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 mjomba, samani. Mteja wako nimemweka, nimekuwekea mpaka umemkuta. Biashara imeisha. Unaniagaje hivi samani tuonana. Usiniletee udalali Mlimani City, sawa? Hata kama yule ulisoma naye chuo lakini alikuja kwa Dotto Magari. Na wewe mteja wako uliniconvince. Nipe changu, tumemaliza.
Sasa mjomba mimi si lakini si nimekwambia.
Acha mjomba hiyo usilete mjomba, unaona isa ninavyoifunga, labda ukajua mwili wako labda nitashika.
Sawa basi.
Sijaenda China kufanya kazi hizi kwa watu kama nyinyi.
Mimi nitakutumia.
Ah, mjomba usilete mambo yako. Naomba langu.
Basi aishe.
Vipi bwana? Hivi kipande utanisumbua mimi. Wewe vipi bwana? Kabisa unaona kazi hii, kazi haina elimu.
Mjomba
Na umesoma kweli leo unanipa hela mimi sosoma. Maana mnaga mwisho wa dunia ni Mlimani City. Mkiuza magari mnaenda Mlimani City. Unacheka. Leo zinaenda kuchukuliwa na shemeji hizo. Jina yake nani mke wako?
hebu ache Chioma wangu.
Chioma na nini kichogo kirefu kande kaswa la mikumi. Achana naye Chioma na kupoteza. Hivi ungemng'ang'ania Chioma ungezipata hivi.
Doto ule mke wangu lakini.
Acha sawa hata kama mke.
Tunaambia vitu wote lakini ule mimi mke wangu.
Sawa, anakupoteza. Si ulikuwa unampigia simu kwa jua mwanamke kumbe biashara mtu kaja na mumewe. Acha bwana Chioma ndo naye mimi namjua kichogo. Ah, biashara isiyokuwa ina elimu 10 kwa mwenyewe mbili nifichie. Roho inakuuma na kwenda mbio eh. Hizi hela zangu nimekuwekea mteja wako, nipe changu. Zote ulikuwa unaona Mlimani City kuisha kweli, madalali hamnaga maisha mazuri. Na umesoma wewe, umemaliza nini CPA? Umesoma chuo, umepata ile kofia mnaenda degree shada.
Oya bwana, hela yako hapo utaona.
Mjomba umesoma kweli.
Mjomba niache.
Haya bwana, Mungu akubariki. Wasomi hai. Msomi mwenzenu dalali kumbe.